Mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, karibu katika kipindi chetu, kipindi ukipendacho, kipindi cha Mjue Mtakatifu wa Leo. Na leo kati ya watakatifu wengi ambao Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu au anaadhimisha maisha yao siku ya leo, kwamba leo hii tutajifunza juu ya historia ya Mtakatifu Angela Merici. Huyu alikuwa ni bikira. Mtakatifu Angela Merici alizaliwa tarehe 21 Machi 1474 huko Desenzano, Lombardy, Italia. Akiwa na miaka 10 wazazi wake walikufa na akabaki yeye na dada yake, na baada ya muda mfupi pia dada yake naye alifariki. Na Mtakatifu Angela alijiunga na utawa wa tatu Mtakatifu Francis, ambapo aliweka nadhiri kuishi ubikira. Akiwa na miaka 20, mjomba wake ambaye pia ndiye aliyekuwa akimlea kwa kipindi hicho toka wazazi wake amefariki na dada yake naye pia alikufa. Na baada ya kufa Mtakatifu Angela aliamua kurudi kijijini kwao Desenzano, ambapo aliona wasichana wengi wakiishi maisha yasiyopendeza, na pia aliona kwa sababu wote ya yote hayo walikuwa wanaishi kwa sababu hawakuwa na elimu wala matumaini, na sambamba na hilo wazazi wao pia hawakuwajali. Hivyo aliamua kufungua kituo nyumbani kwao, akawafundisha wasichana hao imani ya kanisa Katoliki, na pia alikiwafundisha namna ya kusali. Mwaka 1554 alifanya hija ya nchi takatifu, lakini alipata maradhi ya upofu katika kisiwa cha Crete alipokuwa akielekea kwenye hija hiyo. Lakini aliendelea na hija hiyo akiwa kipofu na akafanikiwa kupita sehemu zote, sambamba kwamba alikuwa haoni chochote. Lakini ilitokea muujiza kwamba alipokuwa akirudi njiani aliweza tena kuona. Na mwaka 1525 alienda Roma kuhiji, na Papa alisikia habari zake na alimfurahia mno. Mwaka 1535 ilikuwa tarehe 25 Novemba, Angela akiwa na mabikira 12 walianzisha rasmi shirika la watawa ambalo linaitwa Order of the Ursulines, yaani shirika la Waurusula, katika nyumba ndogo na karibu na kanisa la Mtakatifu Afra katika mji wa Brescia. Pia lengo la shirika ilikuwa ni kufungua vituo vya yatima na shule. Na mwaka 1537 Mtakatifu Angela alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika, na sheria na kanuni za shirika zilipitishwa mwaka 1544 na Papa Pauli wa Tatu. Mtakatifu Angela alikufa mwaka 1540 Januari tarehe 27, akazikwa katika kanisa la Mtakatifu Afra Brescia. Alitangaza mwenye heri tarehe 30 Aprili 1768 na Papa Clementi wa 13. Akatangazwa mtakatifu mwaka 1807 Mei tarehe 24 na Papa Piusi wa 7. Mpenzi mtazamaji, leo sambamba na kujifunza juu ya maisha haya Mtakatifu Angela, lakini kwamba Mama Kanisa anaadhimisha maisha ya watakatifu wengine ambao ni hawa wafuatao: Mtakatifu Aviates, Mtakatifu Avitus, Mtakatifu Candida, Mtakatifu Datius, Mtakatifu Devota, Mtakatifu Amerius, Mtakatifu Gemlebat, Mtakatifu Gamo, Mtakatifu Gilmon, Mtakatifu Henry de Oso, Mtakatifu Julian wa Lemans, Mtakatifu Julian wa Sora, Mtakatifu Lupus wa Chalons, Mtakatifu Marius, Mtakatifu Maurus, Mtakatifu Natalis, Mtakatifu Sabas wa Serbia, Mtakatifu Theodoric wa Orleans na mwenye heri Rosalie Du Verdier. Mpenzi mtazamaji, hao ndio Mama Kanisa anaoadhimisha siku hii ya leo. Mtakatifu Angela Merici, wenye heri wote na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Nawatakia nyote heri sikukuu na baraka tele kwa wale wanaoadhimisha sikukuu yao ya kuzaliwa, kumbukumbu yao ya kuzaliwa leo, na pia wale wanaoadhimisha sikukuu ya somo wao. Niwatakieni heri na baraka tele. Tuzidi kuwaomba kupitia hawa waombezi wetu waweze kutusaidia kwa maombezi yao ili tuweze kuishi tunu walizoweza kuishi na pia tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.